Haya, huo ni ushauri wangu tu, unaweza ukaachana nao ukaendelea na yale ya kwako ambao unayaona nafaa. Lakini mimi nimesoma haraka ulivyoingia nikaona du, leo asubuhi naanza kumpima mtu mwenye uelewa huu. Sasa tuingie kwenye kazi. Hayo tusiyachukui sana, sio ya kwetu. Kwa nature ya damu ninavyoiona, ninakusihi jizuie kuwa na mahusiano kwa muda wa miezi 3. Mara nyingi watu mimi nawapima dakika 4 tu, lakini ya kwako naizidisha dakika 8 kujiridhisha, lakini mpaka dakika 4 neno positive halipo, lakini damu yako inasafika taratibu mno. Kwa hiyo ushauri wa kwanza, machungwa machungwa haya mananasi nanasi kula kula ovyo. Kama utafanya diet, tutarudi tulipotoka. Pata nafasi
Diet.
Ake siku hizi tunaambiwa kila chungwa ule kipande. Mimi kwa ninavyosoma damu yako kwa siku kupata machungwa matatu manne ni kitu kizuri kwako
Kila siku.
Kila siku. Na machungwa ni bei rahisi, tusifikiri kama ni bei kubwa sana. Isishinde siku bila kula nanasi. Na vitu hivi vya vitamini C hivi na
Ukimeza supplements.
Ni ushauri, sio lazima ukubali, lakini nakupa kutokana na damu yako jinsi ilivyo. Sasa ukiona unameza kidonge sawa, unameza hivi, lakini mimi nimeushauri machungwa, ningekwambia kama kidonge na nini ningekwambia. Kwa hiyo mimi nitakucheck tena baada ya mwezi kujiridhisha. Lakini damu inasafika taratibu mno. Kana damu yako, na ukichezea hii kuipata negative real, utatukana watu wote matapeli.
Kwa bado ni positive.
Nasema hivi, kawaida mimi napenda kutizama kipimo cha mtu kwenye dakika 4 kinakuwa kimeshalipa. Kawaida ya kipimo dakika sekunde 5 kinatoa jibu. Lakini kwako nimechukua dakika ya kwanza 4 bado ni negative. Sawa? Lakini inatembea taratibu mno. Sasa hivi ni dakika ya 8 bado inajisafisha taratibu, haijachora positive kwa mbali kimvuli, lakini inaenda inaisha. Ndio maana nikakushauri, kwa ushauri wangu, kwa ninavyoiona damu yako, tumia vitu viwili ili kudumu kwenye negative nzuri. Hii nini, nimekuambia machungwa ambayo ni bei rahisi, nimekuambia nanasi ambayo ni bei rahisi.